Naitwa Vincent Tole. Yesu aliniokoa na ninafurahia wokovu zaidi nikiwa namsubiri Kristo kwa kurudi kwake kwa mara ya pili. Amen. Yeah, everything we do tunafanya tukiwa tunamsubiri Kristo. Haleluya. Hata kama unajenga, jenga ukimsubiri nani? Kristo. Kama pia una mipango ya harusi, panga mipango ya harusi ukimsubiri Kristo, maana anaweza kuja kabla ya ile siku ya harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuwa na hiyo nafasi ya kwamba hata Bwana kama utakuja kama haijakuwa basi tuko tayari. Na namshukuru Mungu asubuhi ya leo ametupa neno katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu mlango wa 3. First John chapter number 3. Amen. Ya nafurahia Kristo na pastor amesema kama unangojea uponyaji wako kuwa na imani. Mimi nakwambia upokee tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kufikia sasa hii inafaa ukuwe ushapokea uponyaji wako. Hallelujah. We ought to understand timing. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa kuna timing za kiroho. Kuna mahali unajua hapa ni pa kunyakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni muhimu sana tuelewe majira na nyakati. Every time tunamuinua Kristo huwa tunaona uponyaji wetu pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomuinua Kristo tunaona ushindi wetu pale. Ndio maana in the book of Revelation inasema nao walioshinda walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ushuhuda gani? Ndio huo ushuhuda tunatangaza ya kwamba kwa mapigo ya Kristo tumefanya nini? Tumepona. Huo ni ushuhuda wangu. Haleluya. Huo unanipa ushindi ya kwamba alichukua masikitiko yangu. Huo ni ushuhuda niko nao. Ninapotangaza hivyo, ninapoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo imani ndio inakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani hiyo inakuponya. Hiyo imani unaipata tangu asubuhi. Tukiwa tunafanya maombi hapa, tukasema tubomoe, tujenge. Neno limetuambia Isaia, tujenge mahali palipobomoka. Hapo unajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. In prayer, in praise, in worship ni mahali pa kupona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wao wana time vizuri. Nasikia mimi nilipokuwa tunaimba huo wimbo, because hakuimba tu, mtu alipata ufunuo katika wimbo, akashikilia maneno ya wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akapata kupona, nafsi ikapata kufarijika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The songs are as powerful as the word. Haleluya. Kwa sababu hizo nyimbo nazo ziko katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo nyimbo ziko katika neno. Hiyo haki yako Bwana yanitangulia iko katika Psalms. Kuna siku tulisoma tukaimba huo wimbo. The same same words. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we sing that song, we are declaring that word in our lives. Na neno la Mungu ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninainua imani yako maana majaribu ni mengi, lakini neno linasema the spirit of the Lord in us will lift levels. Majaribu yanapokuja kama nini? Mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Roho aliye ndani yetu anafanya nini? Anainua kiwango. Kiwango kikiinuliwa unashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango kikiinuliwa unashinda. Jaribu linakuja kama nyoka, wewe umeinuliwa kama eagle. Sasa kuna mashindano tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni muhimu, let us understand the timing tunapokuwa katika ibada, hata tunapokuwa manyumbani. We are not just singing songs. Kuna nyimbo tunaimba tukiwa tunatafakari na Bwana anatutendea. Ndani ya wiki hii kuna wimbo wa kwaya nilikuwa nasikia nikiuimba katika moyo wangu. Unasema, sifa iwe Mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana Yesu, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Sifai, sifai mbele za Bwana, sifai, sifai mbele za Bwana Yesu, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na leo tutalitazama neno. Nilikuwa naendelea kumuuliza Bwana, sasa leo una neno gani la watu wa Hopeland? Nikaregeshwa mbio. First John chapter 3 ni habari za upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Pastor Mshindi ameeleza msingi wa ama this one of the strength of this church, hata kama haiko kwa ile note hiyo imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kanisa lenye upendo. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana, yale makanisa yalikuwa na sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Hopeland sifa yake moja ni upendo. Haleluya. Hiyo ni sifa moja, upendo. Ni kama wanadamu wengine wameumbwa wako talkative. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine ni hawako talkative, ni wa kunyamaza. Sasa hiyo sifa ya huyo mtu yaani imetengenezwa, iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huyo anapokuwa haongei, unajua huyu tayari kama kuna issue fulani. Haleluya. Lakini kuna mwingine akianza kuongea sana, utaanza kuquestion. Mbona leo unaongea sana bwana? Haujamzoea hivi. Sasa sifa ya kanisa hili, haleluya, ni upendo. Makanisa mengine pia yako na sifa zao kadri jinsi Mungu alivyoachilia karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amepanga, amedesign hizo churches, amezipanga vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukienda mahali ni vizuri ujue hapa kuna upendo, hapa kuna maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo iko hapa. Na kulea watu wanasaidika kukua. Bwana Yesu asifiwe. So tunaregeshwa tena katika 1 John chapter 3 from verse 10. From verse 10, but ukisoma from verse 1 inaongelea bado the love of the Father and sin and the child of God. Ina mambo haya. 1 John chapter 3 verse 10. Katika hili watoto wangu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kuanzia verse 1 inaongelea habari za dhambi na watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia verse 1 inaongelea upendo, dhambi, watoto wadogo, nyinyi msitende dhambi, walio katika Kristo hawatendi dhambi. Tukifika hapa sasa, tunapokuwa tumeshinda, tumetolewa hiyo level, the next level tunafundishwa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wewe unaweza dhani pia una upendo, lakini ni vizuri ukuwe na nafasi ya kujifunza upendo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuwe na nafasi ya kujifunza, because when you have that room itakusaidia. We need to get better. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati tunapokaa katika ushirika hivi, imetupaswa tukapate kukua na masikio ya kusikia ili tukapate kuwa bora zaidi. That is the purpose of God. That tuendelee kukamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kukua. Ndio maana neno unaweza lisikia this year, next year tena Bwana anaturegesha pale pale. Kwa sababu gani? Pengine kuna hali ya kukumbushwa, pengine kuna wengine pia wamejiunga nasi na Bwana anataka tuende katika nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo asubuhi ya leo pengine umelisikia neno hili, lakini naomba ukuwe na nafasi kwa sababu ya kulisikia tena, maana Mungu ameliandaa akiwa na sababu ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo neno linasema verse 11, maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Kama kuna habari ambayo hata Kristo alikuwa ako nayo ni ya kuhimiza upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ambayo Kristo alifanya, alifanya akiwa na msingi wa upendo. Haleluya. Hata kuja kwake, Bwana Yesu asifiwe, ili atuokoe ni kwa sababu ya nini? Ni ya upendo. The foundation was love. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuna dhambi inayoshinda upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ilishindwa na nini? Na upendo. Tangia mwanzo Kristo alipokuja, kwa sababu ya upendo alishinda dhambi. It was not easy. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote alivumilia kwa ajili ya nini? Ya upendo. Tunapokuwa tuna upendo, tunaweza kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tuna upendo, tunaweza kuwa na nafasi ya kumpatia mtu nafasi tena. Haleluya. Upendo. Verse 12. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Ndugu zangu, musistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Kwa hivyo our surety ya kwamba tumetoka mautini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipimo chako kama mtakatifu ya kwamba sasa nina ujasiri, Kristo amenitoa mautini, amenipeleka kwa uzima, ni kwa sababu sasa unaweza kusamehe mtu, ni kwa sababu sasa unaweza kumpenda mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni kipimo, neno linatuambia hapa. Kwa maana tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Haleluya. Yeye asiyependa anakaa katika mauti. Na wewe unaweza dhani hii kitu ni kano. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno la Mungu lenye ni kano. Kila neno ambalo limeandikwa limeandikwa katika ufunuo na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unasikia unasema, ah, Bwana mimi ni mtu wa upendo. My friend, there is something we are learning here. It does not come from you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna upendo ambao sasa tunaenda kuelewa ya kwamba imetupaswa hata ukae ufunge, umwambie Bwana nipatie upendo. Teach me your love. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana wewe Mungu ni pendo, nifundishe upendo. Haleluya. Nifundishe upendo. Kuna upendo Yesu alikuwa nao, ni level ya upendo kiasi cha kwamba wale wamemwangika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hana maneno mabaya juu yao. Anasema Bwana wasamehe hawa. Haleluya. Hiyo ni level ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni level ya upendo. Wakati mtu amekupush, wewe haugeuki kupigana. Unamwambia Bwana msamehe huyu, maana hajui anachofanya. Haleluya.
Na usiseme ilikuwa na Yesu peke yake. We see it kwa Stefano. Wanapompiga mawe anawaombea the same same prayer. Bwana Yesu asifiwe. So men can acquire that level of love. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo iko juu, usione eti ni ya kawaida. Wengi tukikanyagwa tunainuka kuinukiana. Lakini sasa hapa tunafundishwa kuna level. Hata uangikwe. Bwana Yesu asifiwe. Uangikwe msalabani, Bwana wasamea. Hawajui wanachokifanya. Haleluya. Ni revelation. Ni upendo usio wa kawaida. Huwa hutokani na mwili. Mwili huo wakati una uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema utukani kama bado hujakanyaga. Sema mimi si mtu wa matusi. Lakini ukipitiwa ukanyagwe vizuri unaweza sikia mwili umetukana. Mimi ndio nilitukana hivi. Ni mwili una respond. Unaweza sema wapendwa, mimi wasirushi ngumi. Haleluya. Mpaka ufike mahali usikie pia kumbe ngumi ya left wa iko very powerful. Ukairegesha. Why? Because the body is reacting. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyoka unaweza mkata kichwa, lakini bado mwili unafanya nini? Unapiga piga, unapiga, una respond. Because that is the nature of flesh. But there is nature of spirit. And that's why we come to a service so that we may understand the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno linatuambia huko mbele, na wacha niendelee. Verse 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Haleluya. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Ni madara. Bwana Yesu asifiwe. Sheila, ukiniona kama umeniona kwa kona, ukahepa. Mimi sitaki tukutane naye. Ujue tayari wewe si eti kuhepa tu. Wewe pia hata mbele za Mungu ni kama huyu tayari amemuua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Amequalify, anaweza muua huyu. Haleluya. Sasa tukiangalia hivi, wewe umeua watu wangapi? Muulize jirani yako, kufikia sasa hivi umeua wangapi? Maana neno linasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila muuaji hana uzima wa milele. Niliwaambia ushuhuda wangu. Yule daktari alipokuwa amenifrustrate, nikaingia kwa Google nikasearch how to forgive quickly. Wewe ufunuo na mshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. How to forgive quickly. Maana moyo tayari, moyo unauliza moyo vipi? Moyo unasema huyo amenikwaza, nasikia ni mbebe. Inabidi sasa acha tutafutie moyo dawa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasamehe vipi haraka? Haleluya. Tukapata dawa ya kwamba kama jinsi nilivyowasamehe basi wasameheni wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninapokumbuka habari za kusamehewa kwangu, huwa sioni kama nitasamehewa kesho, huwa sionagi kama nitasamehewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sionagi mpaka niombe ndio nisamehewa. Ninapokumbuka habari za kusamehewa, huwa najua tayari mimi nilifanya nini? Nilisamehewa. Kwa hivyo huyu amestahili tayari asamehewe quickly. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa maana Yesu akikukuta ni muuaji, anarudi sasa na unasema naomba nimshikilie huyu dada mpaka next week, nimshikilie mpaka next week, alafu nitaona kama nitamwachilia. Bwana yeye. Bwana Yesu asifiwe. Utapatikana ukiwa muuaji. Na neno linaendelea kusema huyo hana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna upendo tunafunzwa na ni upendo wa Kristo. Kuna msamaha tunafunzwa sahihi. Si msamaha wetu wako ninaujua.
Wako unaweza kaa 1 year. Wako unaweza beba mtu hata 10 years. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule msamaha tunafunzwa ni msamehe wengine, kwa maana tayari mimi nimekwisha kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msamaha unafunzwa hapa. Neno halina msamaha mwingine, ni huo. Haleluya. Venye unafurahia msamaha wa Yesu. Oh, narejesha sifa kwa Mwokozi, nimesamehewa. Haleluya. Na wewe pia unafaa uimbe, nimewasamehe. Haleluya, nimewasamehe. Haleluya. But most of the times we are ready to receive the forgiveness, but we are not ready to give. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. And blessed is the hand that giveth. Bwana Yesu asifiwe. Blessed is the hand that giveth than that receives. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama huna ufunuo kwamba umesamehewa, wewe kama unasamehe watu wengine, basi wewe una heri kuliko yule mwenye na ufunuo amesamehewa, lakini wengine kuwasamehe basi inakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa nini inakuwa ni ngumu kusamehe watu? Kwa sababu ya kujihesabu mwenyewe. Mara nyingi wale watu wanachukua time kusamehe watu ni unajiangalia, yani mimi, yani anifanyie hivi, yani si wewe. Unapookoka unaacha kuwa yani mimi, inakuwa sasa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema maisha yetu yamefichika wapi? Ndani ya Kristo. Wengi hawasamehe kwa sababu wanasema watanitambua. Watanitambua. Hiyo si lugha yetu. Our language ni wamtambue Kristo aliye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. We cease to live when we receive Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. We cease, we cease. It is not about me. Usinitambue Bwana. Mtambue Kristo aliye ndani yangu. Haleluya. Mtambue Kristo aliye ndani yangu. Kwani hizi nyimbo tunaziimba tu tufurahishe Boaz Danken? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme basi wimbo wako Boaz unaendelea vizuri. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Si wimbo tu, ni ukweli inafaa. That is our lifestyle. Bwana Yesu asifiwe sana. That is our lifestyle. Huyo wewe upungue, wewe upotee ndani yako, Kristo aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akionekana, Kristo amejawa na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kristo amejawa na huruma. Wewe unaweza taka kujifundisha upendo, lakini yeye mwenyewe anasema mimi ni upendo. Haleluya. Kristo anapoonekana ndani yako, upendo unaonekana. Maana yeye ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kazi tuko nayo wapendwa ni tupotee, Kristo aonekane. Kristo aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu ang'ang'ane apotee, Kristo aonekane. Aonekane. Kristo aonekane. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi Kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kutoa uhai wetu ndio hiyo sasa nasema you die. You die. You die. Umetoa uhai wako kwa ajili ya nani? Ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwili wa Kristo we are like a family. In fact we are family. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika family kuna first born mwenye ako na 34 years na unaweza pata kuna last born. Pengine ako, acha nisitumie 34. Pengine first born ako na 25, last born ako na 6 years. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. How do we live? So huyo first born akiona last born amesusu hapo kwa carpet. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Si anamsaidia. Kama ni nguo amchange. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kwa mwili wa Kristo kuna watu wako hapo. When we don't understand this, huwa tunasukumana sana. You think like we are age mates. We are not age mates. Bwana Yesu asifiwe. We are not what? We are not age mates. Hata mtu akikupeleka sana, unaweza mwambia ndugu, ufunuo wako mimi sina. Niruhusu kidogo, nipatie time pole pole. Haleluya. Kuna mwingine hajafika huo ufunuo, unajaribu cooperate nao. Ukijaribu kumpeleka na huo unamvuruta. Bwana Yesu asifiwe. First born akiamua kutembea na huyo last born barabarani, lazima adjust speed yake if they have to walk together. Bwana Yesu asifiwe. Lazima afanye nini? Adjust speed, maana misamba yake ni mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ya last born ni midogo. That is the family we have here. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna neno naweza ambia Pastor Mshindi likawa kwake linamtia moyo, kwa mwingine nikimwambia sasa ni kama nimemvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kugombezwa kwa mtoto, mtoto wetu unamgombeza, anafurahi, anasema leo sikuchapa. Hebu mgombeze mtu mkubwa. Hiyo ndio fimbo ya mtu mkubwa. Lecture, hiyo ndio fimbo ya mtu mkubwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So it is the same in the church. Kuna viwango na ni muhimu tukapate kuchukuliana. Firstborn anatoa uhai wake, alikuwa amemop sahihi, amemop. Lastborn ameharibu. Firstborn ana lay his life on the ground, anachukua mopa tena anapangusa, anajua huyu ako na long way to go, atakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo kuchukuliana. Kristo alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alijua mimi ni mtakatifu, lakini ninatoa uhai wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya hawa wenye dhambi, maana watakuwa, haleluya, wao wenye dhambi watafanya nini? Watakuwa nini? Watakatifu. Leo sisi tunasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Si ni kwa sababu alitoa uhai wake, ndio maana leo tunasimama kwa ujasiri, tunasema tu watakatifu Bwana. Haleluya. Tunasimama kwa ujasiri, tumekuja kwa level ya first born. Na ukidhani unatumia mfano eti wa kidunia, sasa wacha nikuregeshe. Jesus is our first born. Haleluya. Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza na sisi ni ndugu zake. Akatuchukulia, akaona ndugu zangu hawa, let me pamper them because they will be great. Bwana Yesu asifiwe. They will be great. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto akienda shughuli yake, usivunjike moyo, hebu msafishe, mtengeneze tena kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huyo atakuwa mkubwa, atakuwa mtu. Haleluya, atakuwa mtu. Na mimi sometimes nikisikia kama ninaringa sana, ninakumbuka pia kuna wakati nilikuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Nikawa basi sina kujielewa, mzazi akawa ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia umefika, kumbuka ulitoka wapi. You'll have a reason kushukuru wazazi. You'll have a reason kuona wengine ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ona wewe uko mrembo sana. Unakuwa mrembo mpaka unasahau. Usisahau. Urembo ni wa sahihi. Kuna mahali ulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ulitoka, ulikuwa hujielewi, ulisaidiwa saidiwa mpaka leo umekuwa ni mtu, umekuwa ni kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu walitoa uhai wao. They laid their lives. But today are we ready to lay our lives? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa kama Kristo alivyofanya. Hatupewi mfano mwingine hapa. Hakuna mfano mwingine tunapewa. Ni mfano wa Kristo. Yeye alifanya nini? Aliutoa. Haleluya. Kristo alifanya nini? Tasoma hapa. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili leo sisi tukue hai, tuwe na uzima wa milele, aliutoa. Bwana Yesu asifiwe. It is not easy to raise a family. Na yeye Mungu, yeye ni baba ye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni baba yetu na sisi ni wana wake. So we belong to a family. Katika family unapata tunakanyagana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakanyagana. Na mimi niliishi na dada zangu nikawa kumbe sijaelewa bado wasichana vizuri, lakini niliishi na wao. Lakini na sasa hii sasa naendelea kuelewa vizuri, maana niko na ndugu mpendwa rafiki yangu pale. Naelewa vizuri, kuna mambo naendelea kujifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kujifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa kuna neno lina make sense. Hawa wanawake muishi nao kwa hekima. Sasa hivi ndio linaendelea kunisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie sifa moja yenye nimejua wakati nilioa. Ya kwamba a lady ni mtu anaweza kukuambia kitu na yeye ana expectation vile uta react. So when you react opposite, Bwana Yesu asifiwe. Like amekwambia story ama joke, anatarajia ucheke ama ufurahi sana. Sasa amekwambia tayari akiwa na expectation. Alafu amekupata ndugu, wewe uko kwa ile box yako. Huwa kuna box yenye men tunakaa. Box yake ukiulizwa unafikiria nini? Unasema sijui, nilikuwa sifikirii kitu. Hiyo ni pia ni box yetu hiyo. Hiyo tuko nayo. Mwanamume akikwambia afikirii kitu, usione eti anafikiria kitu kingine anakuficha. Wote tunapenda kukaa kwa, kuna hiyo ni realm fulani ya wanaume. Tunakaaga hapo. Unafikiria nini? Sifikiri kitu. Sasa wewe umepatikana kwa hiyo realm na mtu amekwambia kitu na ana expect ufurahi. Alafu unapiga hey, my friend, hapo sasa ndio utaona ni kama ulikuwa concentrate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa katika hiyo hali pole pole unarudi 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 pole pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Unarudi katika njia. Kwa hivyo ni mambo ya kuchukuliana. Haleluya. Hiyo inaweza kukutatiza because sasa nafikiria, sasa mambo gani haya? Mimi nime react tu venye nafaa ni react. But mwenzako kuna expectation alikuwa nayo. Haleluya. So it's a place we are learning, we are growing. Even in church ni mahali pa kukumbatiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako tofauti tofauti, wamelelewa kitofauti tofauti. Mwingine ukimwambia leta hicho kiti hapa, ni kama ni rude. Kwa yeye mali amelelewa, amezoea kuambiwa tafadhali naomba unisongezee hicho kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. So sometimes atafika kwambie bwana wewe hapana unanipeleka au kama unanikorofisha. Lakini wewe unaona ni lugha ya kawaida. Elewa kuishi na mtu huyo. Haleluya. Lakini sasa tunaambiwa hapa kuna kuchukuliana. If you have greater revelation, jua sasa huyu bwana hapa Kama ufunuo wake uko chini kidogo, mchukulie huyo mwana, msaidie kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie kwa upendo. From the beginning you'll see the love of God. Lengo lake ilikuwa ni kutufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomuita Adamu, uko wapi? Oh Bwana, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya nini? Alijaribu kujifunika Adamu, lakini ikawa hawajajifunika vizuri. Bwana akawaandalia kuwafunika. Bwana Yesu asifiwe. Kuwafanya nini? Kuwafunika. If we can have that objective as a church, is a great objective. Mwenzako ana udhaifu, mfunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi wenyewe leo tunasimama na ushuhuda kwa maana Yesu alitufunika. Haleluya. Kuna ushuhuda utashuhudia, wapendwa, nilikuwa mwizi, lakini kuna wizi mwingine ulifanya hata huo bado haukuwahi shuhudia, lakini unasema hata hii bana, wewe unajua hiyo kuiba ilikuwa hatari. Hiyo siku sikuiba tu, yule jamaa ile shoka nilimpiga ni kama pia alikufa. Lakini ushuhuda wako nilikuwa mwizi. Basi Mungu hata Yesu pia anakufunika. Nabii akikuja ajui kama huyo mtu anakufunika, apate ufunuo kwamba ulipiga shoka. Bwana Yesu asifiwe. Anakufunika. Ndio maana neno linasema love covers multitude of sin. Tukiwa na upendo kuna mambo hauyaoni. Na kuna kitu ilinishangaza. Kunapokuwa kuna vita, hata muite mkutano wa kupatanisha watu, hapo ndipo wanasambaratika vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilinishangaza. Wakati spirit imetamalaki ni ya vita tu, muite watu tunakuja kuwapatanisha, hapo ndo unapata wengine tena wanakorofishana, hivyo vita vinakuwa vikubwa. But when there is love, haleluya, kunapokuwa na upendo, kuna machukizo huwa hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Machukizo hayaonekani. Nyumbani kukiwa na upendo, kuna machukizo hayaonekani. Upendo acha upungue, utasikia watoto wakiona shida hapo kwa nyumba. Akipita hivi amegongwa na baba, akipita huku kwingine mama yuko naye anamngojea hapo, kwa sababu si shida, si watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna atmosphere imetengenezwa ya vita vita. Haleluya. Atmosphere imetengenezwa nini? Ya vita vita. Hiyo ndio imetengenezwa. Sasa huyo roho anatamalaki hata kwa watoto, wanainukiana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. We ought to arise with the right spirit. Bwana Yesu asifiwe. Roho ambaye Kristo ameweka ndani yetu ni roho wa rest. Rest. Haleluya. Pumziko. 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 Yesu anasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. And sometimes you may think the others ndio wako na shida, kumbe wewe ndio uko na shida. Na inafichika. Unaona mbona kila mtu ananinukia, mbona kila mtu, lakini kumbe ndani yako ndio umebeba hiyo roho iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Iko ndani yako, umeiruhusu ikapata nafasi ndani yako. So kila mahali ukikaa tu kutakuwa na vita tu, hata kama watu walikuwa hawajakuja kupigana, itakuwa watu watainukiana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunafunzwa leo hii ya kwamba tuchukuliane in us, tukubali pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Kubali pumziko. Mwambie Bwana, it is my portion, niwe na pumziko katika ndoa yako, katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaitiwa vita kwa huduma. Mimi mahali wako na vita anaweza toka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kuna vita naondoka, hata namwambiaga my wife, I cannot, sipendi kukaa kwa environment yenye haina peace. Huwa naweza naondoka, nitaenda nikae mbali kidogo. Mimi I value peace a lot. Bwana Yesu asifiwe, more than anything. Hallelujah.
More than anything. Because salvation imeniletea hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siwezi sema eti niko tayari wapendwa nikufe na huduma nikose mbingu. Uongo. Afadhali huduma ikae nipate mbingu. Kwa sababu ile ilikuja kwanza si huduma. Ulikuja uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So I won't fight for the ministry. Mimi siwezi pigania huduma. Hallelujah. Kwani kuna mtu anaishi hapa 200 years? Hakuna. Sisi tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita. Lengo ni mbinguni. Kwa hivyo nothing, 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 nothing. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Hata unione kama utanionaje, nione hivyo. Lakini nitashuka tu ili mradi nimuone Kristo. Mimi sina shida. Shinda, shinda, shinda kabisa, shinda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Shinda, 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 shinda. Useme huyu ndugu tumemshinda, yeye umeshinda. Lakini ushindi wangu mimi ni wa Kristo tu baba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kuna ushindi wa kweli. Hata uonekane kama ni mjinga, sawa. Kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Hiyo ndio kutoa uhai wako. Hapo ni kujisacrifice. Bwana nisionekane si kitu. Wacha wengine waonekane kama ndio vitu, lakini kwa sababu ya utukufu wako. Utukufu wako. Toa uhai wako. Yesu alionekana kama hana nguvu. Na hiyo ndio inanipendeza. Inanitia moyo. Bwana asifiwe sana. Alionekana kama ni mdhaifu, ni mdhaifu. Oh, tunampiga, tunamgongelea kwa msalaba, ni mdhaifu. Kumbe ana nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijitetee. Usijitetee. Wewe muamini Kristo. Upenyo. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupaswa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa uhai wako kwa ajili ya hao ndugu, hata ndugu zako. Unaona hapa tu hao hawa ni kunionea tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kuinuka waeleze, hatukuelewi Bwana, hatukuelewi, hatukuelewi kabisa. Hata ujaribu kujitetea, hautuambii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo si mahali pa kuendelea kujitetea. Lay your life. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakae kama wameshinda. Wacha wakae kama wameshinda kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jua si kwamba unashindwa kabisa. It is just a matter of time. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulay your life or lay forever. You lay it for a time. You lay it for a season. After hiyo time wanaonaga kumbe huyu mtu alibeba kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yeye huleta uzima tena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba unapoteza. Watu wengi wanaona kama ni hasara. Kunyenyekea si hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kupotea katika ufalme wa Mungu si hasara. Kunyamaza katika ufalme wa Mungu si hasara. It is a weapon. Bwana Yesu asifiwe. It is a weapon. It is a weapon. Hata Mungu si kila mahali alikuwa anaongea, kuna mahali alikuwa silent. Na mpaka tuko na sermons how to know, how to hear even when God is silent, because it's a weapon. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa naita yeye ametulia tu. Anatulia because kuna kitu anaandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us also learn to remain silent. Si kila battle lazima tujibu. Si kila message lazima ujibu. Kuna nyingine unatumiwa ukianza kutype. This reply. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni ushindi umepewa, ushindi mkubwa. Maanake pale ulikuwa unangojewa ureply uone. Ungeregeshewa kombora mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini the fact that the Spirit of God is telling you, remain silent here. Be still and know I am God. It's a place of knowing God. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila vita paka upigane. Kuna vita ni wewe utulie, umjue Bwana, umuone Bwana, umuone Bwana wa majeshi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tusome tukimalizia Philippians. Yesu ndio mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikufundishi mfano wangu, maanake mimi pia niko na kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na kazi. Sasa kama nina Google how to forgive quickly, auone I am a project. I'm also a project. Bwana Yesu asifiwe. But nashukuru Mungu katika hiyo safari yuko pamoja nasi kutusaidia, kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. At least nilitoka pale na ushuhuda ya kwamba yule mtu sikumbeba. Leo tunarudi pale, tunaendelea, tunapata huduma, tunafurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wetu anaendelea vizuri, ana afya kweli kweli. Hata nikiwa nakaa tu nikimwangalia tu, kumbe watoto wanafurahisha hivi. Ni utukufu. Yaani unakaa kwa kitanda unamwangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwangalia baba, sijui pia una hiyo experience. Yaani unataka umwangalie tu, umweke hapa unamwangalia hivi. Ona uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uzuri pale. Sasa usipokaa makini, shetani anataka usione huo uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Uone vita, lakini tunamshukuru Bwana anayetusaidia katika mambo yote. Waefeso mlango wa 4 verse 1. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyo ustahili wito wenu mlioitiwa. Tumeitiwa wito gani? Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu. Haleluya. Tumeitiwa huu unyenyekevu, tumeitiwa upole, unyenyekevu wote. Wewe ukiona hapa nimenyenyekea sana, jua bado kuna level. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, kuna unyenyekevu wote ulituambia uko nao, nisaidie nao, maana hapa nahitaji kunyenyekea sana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nahitaji kunyenyekea sana. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya nini? Tukichukuliana katika upendo. Tukichukuliana katika upendo. Kile kitu kimefanya hii kanisa imekuwa na upendo ni Reverend. Na acha nikwambie kwa nini. Reverend ana moyo wa kuaccommodate kila mtu. Uwe talkative, huwa anajua kuaccommodate. Haleluya. Uwe ni mpole, wale watu kina Pastor Mshindi, Reverend anajua kuaccommodate. Mimi nitamtaja Pastor Mshindi maana na alinieleza kidogo ushuhuda wake. Ni wale watu wanapenda hata wakikaa wakae tu, apende kuongea sana, lakini anaongea kwa sababu ya Kristo, aliokoka ndo anaongea sana. Hata mimi ni hivyo hivyo, kwa sababu tu ya Kristo. Singesimama hata mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Reverend alijua hii siri. Na First John pale chapter 3 ukiendelea mbele inasema sasa tusipende kwa maneno bali kwa matendo. Hapo ndipo kuna kazi. Kwa matendo, kuchukuliana. We can accommodate. Uko talkative, unapewa nafasi yako. Wewe pia unanyamaza bado. Huyu talkative akimaliza tutauliza, wewe bwana nao unasemaje? Maana unyamaza sana. Hebu unasemaje? Ana nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio siri. And learning to appreciate. Wapendwa, hatuwezi kufanana. Hiyo siri ukijua utaishi na watu wote. I have my Friends wenye wao wanaongea sana. Hata mmoja pengine wengine washakutana naye. Lucy pengine anakutana naye, alikutana naye. Alikuja kufanya usafi wa curtains wakati fulani. That guy is talkative. Lakini mimi nikikaa naye nampatiaga audience. Nikukubali tu. Yes, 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 yes. And he's my friend. Wengine wanashindwa. Wakimwona wanaweza toroka. Maana ni umpatie time yake akueleze siasa, mambo ya Ruto, sijui nini, akueleze. Sasa wewe ni kutulia, kusikia ile ina make sense kwako, pokea. Ile hai make sense, haya na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuchukuliana huko. Na yeye ni wa msaada kwangu na mimi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa sababu nilimjua na nina appreciate Mungu amemuumba vile. I cannot change that person. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninafurahia ile iko ndani yake. Namfurahia Mungu kwamba Mungu, wewe unaweza tengeneza watu wanaongea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza tengeneza wengine, sisi tunanyamaza, tunataka tukae kwa kona tutulie tu, tufanye mambo yetu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatufanya tunafurahi. Haleluya. Hiyo inakusaidia hata ukabila unaisha ndani yako. Ukilearn to appreciate others, hata ukabila unaisha ndani yako. Sijui huyu ni mrefu nini, inaisha ndani yako because you know it is the will of God. Kama ingekuwa kusudi la Mungu angetuumba sote tunafanana kama Mama Reverend. Mama Opland, sasa sote ni Mama Opland ulimwengu mzima. The world could be so boring. Ama vipi mama? Because sisi tutakaa tu tunanyamaza, tuna smile smile. So tunatakikana kukuwa na kina Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye anachangamsha changamsha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnaona ulimwengu unakuwa mahali pazuri. Maana sio kila siku nataka tu watu wenye wamenyamaza. Nataka pia huyo mwenye story akuje anipatie story. Haya, haki nikitoka akili. Sasa naomba Mungu hebu muondoe sasa. Haya. Anaenda mwingine anakuja mwenye ana story nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuchukuliana na kwa hesabu wengine bora zaidi kuliko nafsi yako. Hiyo tukijua, hiyo tukishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ukishika, mpendwa, itakusaidia kuhesabu wengine bora, bora, bora zaidi. Lakini ulimwengu umekufundishaje? Na ni mambo unafundishwa shuleni. Oh, have self esteem, ukuwe na confidence, ujiamini wewe mwenyewe. So sometimes inazidi sana, like wewe unaona wenzako hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Like unaona church yenu peke yake ndio inapeleka watu heaven. Hiyo ni kitu gani? No. Hiyo ni kama unaishi ndani ya box. Outside the box. There are many churches ambayo watu watatoka kwa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukikuwa na hiyo mentality inatusaidia. Our minds are transformed. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachukuliana. Tunachukuliana. Because ukiwa na hiyo akili ya kwamba church yenu peke yake ndio inapeleka watu heaven. Ukikutana na mtu ndugu wa church nyingine, naona huyu kama ni victim wa hell huyu. Sasa uko, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijua watakatifu ni wengi, kuna makanisa mengi yanapeleka watu heaven. Basi unapokutana na mpendwa inakuwa ni ushirika mzuri. Wapendwa, huko huduma inaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnatiana moyo katika Kristo. Hayo maeneo hayo mnaendeleaje huko? Nawe unapata ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huko wapendwa kumeendelea kubadilika. Kitambo kulikuwa kumejaa mateja, lakini tulipoingia tukachapa injili, mateja wameokoka, watu wanaendelea kumjua Kristo. Hiyo inakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe haukuweza kwenda kule, lakini wao si wameenda. Kazi ya Bwana imefanyika. Haleluya. Tuchukuliane, hesabu mwingine kuwa bora. Verse 3, na kujitahidi kuhifadhi umoja. Namaliza sasa mara ya pili. Wachungaji wanamaliza mara ngapi? Mara saba. Hao ni wainjilisti. Walimu wanamaliza mara moja. Amen. Sasa naomba nimalize. Hiyo ni mara ya pili sasa. Usikai sana kwa sababu ushajua ukweli, umekumbuka. Kama ulikuwa umesahau pia umekumbuka. Verse 3, na kujitahidi kuhifadhi Umoja wa roho katika kifungo cha amani. Tufanye nini? Tujitahidi kuhifadhi umoja wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tujifanye nini? Tujitahidi kuhifadhi umoja wa roho. Wapendwa, tusipokuwa na umoja wa roho, you can be in a fellowship but you are not there. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokuwa na umoja wa roho, unaenda kanisani lakini kama uko wapi? Kanisani. Kwa sababu hakuna umoja wa roho. Lakini tukikuwa na umoja wa roho, tunapoingia katika ushirika, watu wanafarijika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda nyumbani, unasikia kila mtu ana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. The fellowship was great. Hata mimi kuna situation ilikuwa inanitatiza, but I think it is settled. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenipa neno. Hii najua Bwana ameshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na umoja wa roho. But kama hatuna umoja wa roho, utaona venye leo nilikuwa na dance, lakini hata nilikuwa si dance vizuri. Yule jamaa leo alikuwa hata dance vizuri. Umoja wa roho hauko. Because wewe watu wakati wanazama kwa huo wimbo, wewe hata ulikuwa unaangalia venye ana dance na huko una dance. Hatuna umoja. Kwa hivyo tunaambiwa tufanye nini? Tujitahidi. Mahali popote unaambiwa ujitahidi, it's not easy. We have to make war in the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafaa tusimame kwa maombi, tujenge, tutangaze, Bwana tupatie umoja wa roho. Kila hali ya kutenganishwa tukatane nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila hali ya kutenganishwa tukatane nao. Na kama hamjui shetani, wacha niwaambie shetani tabia yake ni gani? Tabia ya shetani ni mnapokuwa pamoja wakati wa shida, mko pamoja. Wakati wa shida mna umoja wa roho. Alafu mkianza kubarikiwa, Bwana akianza kutenda, shetani anaondoa huo umoja wa roho, kuwatenganisha. Kama uamini, unaweza angalia kwa familia yenu. Pengine wakati mlipokuwa mnajitafuta sana, mlikuwa pamoja, mnasapotiana. Ndugu, hata nitumie 10 niku watoto wapate sukuma, unatuma mara moja. Lakini Bwana alipoanza kuwainua, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mlikula mseto, mseto ni mchele na maharagwe, Christmas, mlikula pamoja mseto na chai, kwa sababu hiyo ndio bajeti yenu iliwezekana. Lakini leo Bwana amewabariki, mnaweza kuchinja mbuzi. Mmetenganishwa vibaya sana kiasi cha kwamba hamwezi kuja pamoja mkakumbuka ule wakati wa zamani, mahali Yesu amewatoa. Hiyo shetani anapinga sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati unaona kuna vita, it is because God is about to do something. Bwana Yesu asifiwe. Separation inakuja wakati Mungu anataka kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani hapo huwa anang'ang'ana ili Kristo asipate utukufu. Kristo asifanye nini? Asipate utukufu. Lakini tunapoelewa hila zake, tunasimama kwa maombi, tunazipinga. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwambia shetani, kama ulitulia tukakula sukuma pamoja, leo utulie pia tuchinje mbuzi tukule pamoja. Utulie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si neno limesema mpingeni shetani naye atatoroka. Hizo siku tulimpinga sana tulipofunga, na hatukufunga si kwa sababu eti tulikuwa tunafunga sana, ni kwa sababu pia chakula haikuwa. Sio tukajipata tumeingia kwa maombi tukizama kwa kufunga. Lakini leo sasa Bwana ameandaa, tunaweza kula pamoja. Shetani ndio eti anaingia, tunamfungulia milango aingia tutenganishe. Hiyo tunakataa katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Tulikuwa na upendo, tunatembeleana wakati hatuna magari, tunapiga miguu mpaka Shaani. Leo sasa magari yako tunaweza kimbia kimbia mbio mbio. Sasa eti ndio shetani atutenganishe. Hizo ni njama zake, tunazipinga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya hivi ili upendo uongezeke, lakini shetani hakubali. Bwana Yesu asifiwe. Siku zingine tungekutembelea bila maziwa. Leo Bwana ameweka weka kitu mfukoni kidogo, tunaweza kuja hata na box. Lakini sasa shetani anazuia tusikuje. Tukataane na hizo hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni vitu za kukataa. Hakuna kitu kizuri kwa kuchukiana. There is nothing good. Bwana Yesu asifiwe sana. There is nothing good. Hii usikie hata kama kwa familia yenu kuna michukiano inainuka, simama ukatae. Simama ukatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Furahi ndugu yako anapopata kitu kizuri. Furahi. Itakusaidia. That is the spirit of Christ. Spirit ya wachawi. Spirit ya wachawi ni kukasirika. Hata nilisoma kwa Facebook nikaona ya kwamba dalili moja, kama wewe unakasirika wakati wenzako wanafanikiwa, ukigraduate unakuwa mchawi. Hiyo ndio alikuwa ameandika hivi. The next ukisha graduate tu hapo unakuwa mchawi. Na nikaona ni kweli. Kama mtu akifanikiwa unasikia gawaru, jua kuna roho ya kichawi inakuwinda. It is only because hauna weapons. Ukipata weapons una begin to. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona ndugu yako amepata kitu ukafurahia, jua uko na roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is the spirit of God. Si tulisoma hapo ilianza na Kaini na Habili. Anakasirika kwa sababu yeye sadaka yake haikukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio roho ya kichawi hiyo. Hata kanisani mwingine sasa, oh, huyu ndugu anaendelea vizuri, unakasirikia nini? Wewe huoni hiyo kuendelea vizuri na kusaidia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu anatembea kwa ufunuo wa ndani. Wewe ufunuo wa ndani utakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu ndugu amenunua gari jipya, mimi bado. Hilo gari ndio litatupeleka Migadini kwa conference. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gari ndio itatupeleka seminar El Shaddai. Hiyo hiyo gari. Tena hujalipa chochote. Umepewa ndugu, ingia. Bwana Yesu asifiwe. Si ufurahi. Haleluya. Furahi. That is the spirit of God. Hebu simama sasa. Kufanya nini? Kuchukulia. And we are family. Bwana Yesu asifiwe. We are a family. Ile kitu sitakudanganya ita tuwezi kanyagana, tutakanyagana. Lakini tuchukuliane. Haleluya. Tuchukuliane. Kwa sababu tuko karibu karibu. Baba Kulungu una wepesi sana wa kumkanyaga Baba Fred hapo. Wepesi huko. Na sometimes si eti umemaanisha kumkanyaga, ni bahati mbaya, msamehe mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ni bahati mbaya, mchukulie mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu tunaitetea na nafsi. Kila muuaji hana uzima wa milele. Mimi nimekataa kuwa muuaji, nachagua kuishi katika upendo. Amen. Si ufungue kinywa chako, mwambie Bwana jambo. Maybe in your family, maybe it is in your ministry, maybe ni katika kanisa. Mwambie Bwana jambo kwa ajili ya habari hizi za upendo. We can learn from Jesus. We can learn from him. We can learn from him. Neno linasema alinyenyekea hata mauti ya msalaba, na kwa sababu hiyo ya kunyenyekea amepewa jina. There is a reward. There is a reward. It is never in vain. Humility is never in vain. Even when we live together in such a family, tunaposhuka chini, hata wengine tukawachukulia kwa sababu hawajaelewa, kwa sababu pengine hawajafika kiwango cha kuelewa. It is never in vain. It is never in vain. Bwana atakusaidia. Bwana atakupa heshima kwa wakati wake. It is just a matter of season. May we learn to forgive. May we learn to forgive. May we learn to love in the mighty name of Jesus. Bwana, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Tunakushukuru kwa maana upendo wako, mfalme wa wafalme, una upana, una kina, una urefu, ambao Paulo anapoandika waraka, Bwana, kwa ajili ya kanisa, ana ombi hili kwamba wakapate kuelewa upana, urefu, kina cha upendo ulio katika Kristo Yesu. Bwana, ndilo ombi letu, tukaelewe upendo huo. Bwana, haujafunuliwa kwa mwili na damu, umefunuliwa rohoni, hivi kwamba Bwana tukapate kuelewa wewe unapoongezeka ndani yetu Bwana, upendo ukaonekane. Jehova wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya Habili, Bwana wa mabwana, tunainenea kwamba haina nafasi katika kusanyiko lako. Kila roho ya Kaini, roho ya Kaini hiyo Bwana tumeipinga in the mighty name of Jesus. Haina nafasi katika familia zetu, haina nafasi katika kanisa lako, haina nafasi kwa wamama, haina nafasi kwa wababa, haina nafasi kwa vijana. Hiyo roho ya Kaini Bwana tumeipinga katika jina la Yesu Kristo. Tumeyakaribisha Roho wako Yesu, Roho wa upendo, Roho wa kuchukuliana, Roho Bwana wa mabwana wa kutoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Bwana wa mabwana, tukawabebe walio wadhaifu, tukawatie nguvu. Bwana wa mabwana, walio uchi tukawafunike, tusiwaseme, tusiwatangaze, tukawafunike. Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, asante kwa ajili ya upendo wako Bwana wa mabwana. Tunajifunza kwako, umesema asiye na upendo Bwana huyo si wako. Jehova wa majeshi, kama jinsi tumeijua kweli ya kwamba sisi ni wako, hivyo Bwana wa mabwana, may we partake of the love, may we partake of this right. It is our right to live in love. It is our right. Ni haki yetu Bwana kuishi kwa upendo, ni haki yetu Bwana kuishi kuchukuliana, ni haki yetu Bwana kuwasamehe wengine kama jinsi umetusamehe tayari. Bwana, ni haki yetu.